Nikashtuka sana kusikia vile. Moyoni nikajiambia kila ninachozungumza na kila ninachofanya, nikajiambia kazi ya mheshimiwa itakuwa imeishia hapa. Haiwezekani. Kwa ufuatiliaji huu ni lazima ajue vitu vyote kuhusu mimi na Lia. Nikajiambia na mheshimiwa amesema hapa kuwa Lia hajui kuhusu huu ufuatiliaji. Mheshimiwa akaniambia huu ndio utakuwa utaratibu wetu mpya. Jiachie ili jamii iweze kujua kuwa nyinyi ni wapenzi. Lakini kuwa makini, usinogewe. Lia ni mwanamke mzuri sana. Ugumu wa hili jukumu ninalokupa sasa hivi ni kwamba unatakiwa kuigiza na mwanamke mzuri sana kuwa ni mwanamke wako. Unaweza ukanogewa. Mheshimiwa akakaa kimya baada ya kusema maneno yale, na mimi nikawa nipo kimya. Nikajiuliza vipi kuhusu simu? Mheshimiwa atakuwa ametega mitego ya kufuatilia mpaka maongezi yetu kwenye simu. Nikajiuliza nimuulize nini? Nikajijibu hapana. Nikimuuliza nitamtengenezea mashaka, ataona kwa nini naogopa. Mheshimiwa akaniambia usiku umeshakuwa mwingi huu, nilikuita ili tuzungumze kuhusu hili, unaweza kwenda ukapumzike. Nikamwambia mheshimiwa sawa. Mheshimiwa akasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akanipa mkono huku akiniambia kila la kheri. Nikamwambia asante. Basi mimi nikapiga hatua nikatoka mule ndani. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea kwenye parking ilipo gari yangu. Nikaingia ndani ya gari, nikakaa, nikashusha pumzi, nikajiambia da, mheshimiwa anampenda sana Lia. Nikajiambia lakini katika jukumu zito ni hili alilonipa sasa hivi. Nikajiambia natakiwa kuwa makini sana, na kama nitaona kuna viashiria vyovyote vya hili jukumu kuwa gumu, inabidi nimueleze tu mheshimiwa kuwa nimeshindwa, nisije nikapoteza maisha kizembe. Namaliza kujiambia vile tu, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni Lia. Nikajiuliza nipokee, nikasita. Nikajiambia vipi kama mheshimiwa anafuatilia mpaka mazungumzo yetu kwa njia ya simu? Nikajiambia hapana, sipokei, hii simu sio salama. Basi nikawasha gari yangu nikatoka pale Ikulu na kuondoka. Lengo lilikuwa ni kurudi nyumbani kwangu, lakini simu za Lia zikawa ni nyingi sana. Lia akanipigia zaidi ya mara 8 na zote sikupokea. Nikajiuliza atakuwa na shida gani Lia? Ni kunieleza tu kuhusu hili jukumu jipya alilonipa rais, au atakuwa na jambo jingine? Nikatamani sana kupokea simu ya Lia, lakini sikufanya hivyo, sababu nilikuwa nikihofia kama mheshimiwa atakuwa anafuatilia mazungumzo yetu na Lia, anaweza Lia akaongea ujinga nikayaweka maisha yangu hatarini. Nikajiambia acha tu niende nyumbani kwa Lia kabla sijarudi nyumbani kwangu. Ngoja niende mara moja nikamsikilize anasemaje. Basi nikaendesha gari moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwa Lia. Kufika nikamkuta Lia amelala kwenye kochi sebuleni. Nikasogea nikakaa kwenye kochi la pembeni ya lile kochi alilolalia Lia. Nilipokaa nikamuita kumwamsha bila hata kumshika, kumtikisa, sababu nilikuwa nina hofu sana kwa kila ninachokifanya pale nyumbani kwa Lia kinaonekana na kinasikiwa na mheshimiwa. Nikajiuliza, sasa Lia akiamka akaniona, si anaweza kuongea mambo ya kijinga? Nikajiambia itabidi nimueleze kwa ishara kuwa asizungumze chochote, akae kimya. Basi nikawa naendelea kuita Lia, Lia, Lia. Akastuka. Alipostuka akawa amekasirika sana. Akaniuliza, mbona nakupigia simu upokei? Umenitisha sana. Nikajua polisi wameamua kukuweka rumande. Nikawa namwangalia Lia machoni, kisha nikasimama, nikamwashiria anyamaze. Halafu nikapiga hatua kutoka nje huku nikimwashiria anifuate. Lia akapiga hatua akanifuata, tukatoka nje ya nyumba. Mimi nikatembea, nikafungua geti, nikawa nataka kutoka nje ya geti. Lia akawa kama ananishangaa, haelewi ninachokifanya. Akawa anatembea huku ananiuliza, vipi, kuna nini? Huku akiwa kama ana hofu. Mimi bila kumjibu chochote nikawa natoka nje tu. Nikatoka mpaka nje kabisa ya geti kubwa la kuingilia nyumbani kwa Lia. Lia naye akanifuata. Nikaenda kusimama pale nilipokuwa nimesimama siku ya kwanza kabisa nilipokuwa namfuatilia Lia. Niliposimama, Lia naye akaja kusimama. Akaniambia, mbona sikuelewi? Nikamsogelea, nikampapasa kuangalia kama pajama zake alizovaa hakuna device yoyote ile iliyowekwa. Lia akaniuliza tena, mbona sikuelewi? Nikamwambia mheshimiwa, kabla sijaendelea akanikatisha, akaniambia acha uoga. Mheshimiwa amezungumza na mimi, akanieleza kuwa yeye ndiye aliyemlipa Uto aweke ile habari ya kashfa mitandaoni ili ionekane mimi na wewe ni wapenzi. Lia akawa anaongea huku anacheka. Akaniambia usiogope, kesho nadhani asubuhi sana utapokea wito uende Ikulu. Mheshimiwa anataka akupe kazi ya kuigiza kuwa wewe ni mwanaume wangu, anataka umma. Kabla Lia hajamaliza nikamkatisha, nikamwambia hivi unavyoniona nimetoka Ikulu, mheshimiwa ameshanieleza kila kitu. Lia akashtuka, akaniuliza polisi umetoka saa ngapi? Nikamwambia sikwenda polisi, ile simu niliyopokea ilikuwa ndiyo simu ya wito wa kuitwa Ikulu. Lia akaniuliza kwa ukali, kwa nini uliniongopea? Nikamwambia hivi unadhani nilikuwa katika hali gani kupokea wito wa Ikulu muda kama ule, tena baada ya kujua kuwa mheshimiwa ametoka kukufokea baada ya kuona habari mitandaoni kuwa mimi na wewe tuna uhusiano. Nisikufiche, nilichanganyikiwa sana. Lia akaniuliza, na mbona umenitoa huku nje usiku huu, kuna nini? Nikakaa kimya kwa muda, nikajiuliza nimueleze Lia ukweli au ninyamaze? Nimueleze Lia ukweli au ninyamaze? Nijifanye kuwa hili Ndilo jukumu la kwanza mimi kupewa na mheshimiwa. Nikajijibu hapana, kwa hali ilipofikia sina ujanja, inabidi nimueleze tu Lia ukweli. Inabidi niungane na mmoja kati ya Lia au mheshimiwa. Siwezi kumficha Lia vitu vya rais, halafu wakati huo huo nimfiche mheshimiwa rais vitu vya Lia. Nikifanya hivyo nitakamatwa tu. Hapa natakiwa niungane na Lia, nimueleze ukweli wote, halafu niwe na yeye tusaidiane kumficha rais mambo yote ya Lia. Basi nikamweleza Lia ukweli wote, ukweli mtupu, kuanzia nilipoitwa na mheshimiwa kwa mara ya kwanza Ikulu na kupewa jukumu la kumfuatilia. Lakini pia nikamweleza kuhusu kifo cha Suresh, nikamweleza kuhusu kamera za siri zilizowekwa ndani kwake, nikamweleza kila kitu. Lia akachoka, akawa amekaa chini kabisa kwenye mchanga pembeni ya barabara, anatokwa na machozi bila kusema chochote. Nikamwambia na kwenye hili jukumu jipya alilonipa mheshimiwa, ameniambia kuwa atatufuatilia kwenye kila tunachofanya na kila tunachozungumza, lakini hataki wewe ujue kama atakuwa anafanya hivyo. Ndio maana umeona nimekutoa nje tuongelee huku, kwa sababu nilikuwa ninahofia kule ndani kwako tutakuwa tunaonekana na tutakuwa tunasikika. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyo. Lia akawa amekaa kimya kabisa, hana cha kuongea, anafutafuta machozi machoni mwake. Mimi nikawa nimemaliza kuzungumza, nipo kimya namwangalia tu. Kisha baada ya muda Lia akaniambia, Lucho, nina miaka 9 kwenye uhusiano na mheshimiwa. Nilijaribu sana kumtunzia siri zake na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kama mimi natembea na mheshimiwa. Hata hao walinzi wangu wa getini hawajui, ila wanajua tu kuwa kuna mwanaume wangu ana hama nyekundu, lakini hawajui ni nani. Ile hama ina tinted kali sana, wa nje hata iweje hamuoni wa ndani. Mheshimiwa akija hapa kwangu anafunguliwa geti, gari inaingia moja kwa moja mpaka kwenye garage parking ya nyumba. Akiingiza gari, akishuka, anafungua mlango, anatokea sebuleni. Akitokea sebuleni anapanda ngazi, tunaenda chumbani, tunakaa tutakavyokaa. Akimaliza anafanya kama alivyofanya wakati anakuja. Anatoka, anafungua mlango, anaingia garage parking, anaingia kwenye hama yake nyekundu, anaondoka. Hakuna anayemuona na hakuna anayejua kuwa ni yeye. Na hata watu wake wa usalama wanajua kuwa hapa anakuja kwa mganga wake ambaye ni bibi yangu. Wanajua anaishi hapa. Nimepambana kumvumilia kwenye mambo mengi sana, wivu mwingi, halafu hana lolote, hanifikishi popote pale. Anadhani nitakuwa mtumwa wake mpaka lini? Lia akawa anashindwa kuongea, akawa analia. Mimi nikamwambia nyamaza, usilie. Lia akaniambia kweli napata pesa nyingi sana kutoka kwake.
na naishi kimalkia sababu yake. Lakini sikutegemea kama angekuwa anaingilia privacy yangu kiasi hicho. Kama angekuwa anaingilia privacy yangu kiasi hicho. Amemuua mpaka Suresh Khan kisa wivu wa mapenzi tu. Kwa kweli hapana. Ameniudhi sana. Ameniudhi mno. Lia akawa analia mwanzo mwisho. Analia sana kwa uchungu. Nikambembeleza. Akaniambia Suresh alikuwa ananipenda sana na alikuwa anajua wazi kuwa kutokana na umri wake na kutokana na umri nilionao mimi na performance yake kwenye tendo, ni lazima nitakuwa na mtu wangu, kijana mwenzangu ambaye ananiridhisha kihisia. Na hili alikuwa analitaja mara kwa mara, ila tu alikuwa ananisisitiza sana nizingatie usalama wa afya yake. Kwa kweli mheshimiwa ameniudhi sana, ameniudhi mno. Yaani kwa kuwa tu ni rais wa nchi, lakini vinginevyo ningegombana naye sana. Anatumia mamlaka yake kuniumiza kingono. Siwezi mimi. Siwezi. Mimi nina haki yangu kama binadamu. Hawezi akanifanya mtumwa wake. Hawezi. Lia akawa analia. Nikamnyamazisha Lia. Nikamwambia ongea kwa sauti ya chini. Usiku huu sauti inaenda mbali. Lia akawa yupo kimya huku analia. Mimi nikawa namwangalia tu. Baada ya muda Lia akaniambia nimechoka. Nimechoka Lucho. Nikamwambia pole. Kisha nikamwambia nimeona nikueleze yote haya sababu nataka tujue kuwa tupo kwenye hii hali anayotaka mheshimiwa tuwe, lakini anatufuatilia kwa karibu sana, tena kwenye kila tunachofanya na tunachozungumza. Ndio maana unaona hata simu zako nilikuwa sitaki kuzipokea, kwa sababu nilikuwa nina hofu mazungumzo yetu ya kwenye simu atakuwa anayafuatilia pia, na endapo atagundua chochote kile ni lazima aniue. Sasa nafanya haya kwa ajili ya kujilinda nisipoteze maisha. Lia akaniuliza, sasa kwa utaratibu huo tunakwenda kuishi vipi unadhani? Nikamwambia ndio maana nimekuita ili nikuulize. Lia akakaa kimya kama kwa dakika 2 hivi, akawa anatafakari na mimi nikawa kimya. Baada ya zile dakika 2 kupita, Lia akaniambia, nisikilize Lucho, wewe ni mpiga picha wangu official. Sasa muda wote tutakapokuwa pamoja tutaongea kuhusu kazi zetu tu, fashion, photographing na mambo yote ya kazi, portraiting, lifestyle na vitu kama hivyo. Nadhani hii itamfanya asijue chochote, lakini hawezi kuzuia mimi nisiwe na uhusiano na wewe, na nakuahidi tutafanya mambo yetu bila yeye kuyaona wala kuyasikia. Hawezi kuingilia faragha yangu, hawezi. Nikamwambia lakini inabidi tuwe makini sana. Akaniambia sawa, usijali, awamu hii plani yote nitakupa mimi, wewe relax. Yeye ni rais wa nchi tu, sio rais wa uhuru wa maisha yetu. Yeye ana mke wake, Mbona mimi simuingilii maisha yake na mkewe? Halafu basi fanya hivyo uwe unaweza kutimiza wajibu wako kama mwanaume. Unafanya hivyo halafu tukifika kitandani hamna kitu. Hii mimi siiwezi kwa kweli. Nikamwambia Lia, usiku umeenda, acha mimi nirudi nyumbani kwangu. Kesho asubuhi sana nitakuja hapa. Lia akaangalia saa mkononi mwake akaniambia saa 9:30 hii, twende, muda umeenda sana. Nikamwambia acha mimi nirudi nikalale angalau kwa haya masaa 2.5 matatu yaliyobaki, then nitakuja asubuhi mapema tu, tutaongea zaidi. Lia akaniambia okay, sawa. Basi mimi na Lia tukatembea tukarudi ndani ya jumba la Lia. Nikaingia kwenye gari yangu, nikawasha, nikaondoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani kwangu. Nilipofika tu moja kwa moja nikapanda kitandani kulala. Nikiwa kitandani nikawa najiambia, Lia anaonekana anaumia sana na swala la mheshimiwa kumbana na kuwa na wivu naye, halafu mzee shughuli hana. Hili jambo linamuumiza sana. Nikajiambia, lakini wanawake bwana, pamoja na yote hayo bado ananihakikishia kuwa tutaendelea kuwa na uhusiano wetu kama kawaida, yani haogopi. I say, wanawake wakiamua lao wameamua. Basi nikawazawaza pale mpaka nikapitiwa na usingizi. Kuja kushtuka ilikuwa ni saa 1 kasoro. Nikaoga, nikanywa kahawa, nikajiandaa, nikatoka nikaelekea nyumbani kwa Lia. Kabla sijafika, nikiwa naikaribia nyumba ya Lia, naiona, nikaona magari mengi ya polisi nje ya nyumba ya Lia, ambulance na magari mengine ya watu binafsi. Nikayasogelea, nikapaki, nikashuka kwenye gari huku nikiwa najiuliza kuna nini hapa. Kushuka, yule mlinzi aliyenipa hard disk akaniambia pole. Kwa mshtuko na shauku nikamuuliza vipi? Yule mlinzi akaniambia madam amekutwa ndani kwake amejinyonga. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.